Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwa juhudi na jinsi anavyotuongoza. Niwaombe tu tupongeze hili na wala tusibeze zoezi zima la tozo. Alisikia kilio chetu Mheshimiwa Rais wetu baada ya kulalamika sana jinsi ya tozo zilivyokuwa zinaenda, na akaagiza kwamba viongozi wanaoshughulika nalo wakakae waweze kurekebisha, na kweli walifanya hivyo, na tozo zilizokusanywa tumeona matunda yake. Asikudanganye mtu, asikubabaishe mtu. Fedha nyingi ambazo zimekusanywa zinakwenda kutusaidia sisi wenyewe. CCM oye! Sote tunafahamu kwamba hatupendi kupewa fedha au kukopeshwa fedha ambazo zina masharti magumu. Mama yetu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiona amechukua mkopo, basi ujue mkopo ule ni una masharti rafiki kwa nchi yetu, lakini hata sisi wananchi. CCM oye! Hivyo basi kupitia tozo zetu zinakwenda kujenga vituo vya afya pamoja na mashule kwenda kukarabati. Tunafahamu vituo vya afya vipo, vilijengwa kutokea awamu ya 5 akiwa yeye ni makamu wa rais, lakini kwa vile anavyosema kazi iendelee, basi msiwe na wasiwasi, miradi yote ya kimkakati inaendelea na nyinyi munafahamu. Kwa vile ameamua kuendeleza miradi ya mkakati, lakini pia kufanya na yake ili na yeye aweze kuweka legacy yake, na tunaamini ataweka tena, sio ya kitoto. Hivyo basi tunaomba tusichukie kwa hilo swala zima la tozo, kwa sababu unapokuwa wewe mwananchi umejitolea wewe mwenyewe fedha, kwa sababu nikipita kwenye miradi nikikuta sehemu ambazo wananchi wameanza kujichangisha wenyewe, basi amini Mungu, mradi ule tutaweza kuutunza, kwa sababu utakuwa nini na jasho letu. Tusipende tu kugaiwa tu vya watu. CCM oye! Kwa hivyo ni kuombe nyinyi nyote mliokuwepo hapa mkawe mabalozi wazuri kwa watu ambao wanaibeza tozo ile, tukafahamishane nini maana tozo na jinsi gani inavyoenda kutusaidia. Kama hujasoma wewe katika shule zile, atasoma mtoto wako, atasoma mjukuu wako, atasoma ndugu yako. Lakini suala la afya, vituo vya afya, yani hiyo halina mbadala. Utakwenda wewe, nitakwenda mimi. CCM oye!
Tupo hapa kwa ajili ya kuhudhuria tukio mahususi kabisa katika tawi la Makuti B ambalo linahusu nafasi ya tawi la Chama cha Mapinduzi katika ujenzi wa taifa na Chama cha Mapinduzi, ikiwa na ujumbe mahususi kabisa wa rais wetu ndio shujaa wetu. Lakini faraja ambayo iko hapa na ni tukio mahususi kabisa. Na kwa nini ni mahususi? Kwa sababu ya ujumbe wake. Tuna kila sababu ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa consistency aliyoonyesha katika kusimamia miradi ambayo imeachwa na mtangulizi wake, lakini katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hawa viongozi wa tawi ndio wanaishi na wananchi, wanazijua kero zao, wanajua maisha yao, wanajua mahitaji yao. Kwa hiyo tawi ni chombo kiunganishi kikubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi cha kutafsiri mipango, sera na mikakati ya serikali kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.